Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tumekusanyika kwa lengo la kubainisha baadhi ya mambo ambayo yameharibiwa ili tuweze kufahamu ubatilifu wake na tuweze kujua iliyokuwa sahihi ni ipi. Kuna mmoja katika mashaikh ambao sio katika mashaikh wa sunna, yani sio katika mashaikh katika manhaji salafi, ni katika mashaikh lakini katika mlengo mwingine ambao sio katika da'watu salafia, amefanya au amesema maneno ambayo bilhaqiqa ni maneno ya kimakosa. Akasema kwamba alikuwa anamzungumzia mmoja katika viongozi wa dini kwamba kwa ule wema wake na unyenyekevu wake, tutakapokuwa tumekufa na tumepelekwa peponi siku ya Kiyama, tukaingia peponi tukawa hatujamkuta, tukaingia peponi tukawa huyo mtu mwema huyo mnyenyekevu tukawa hatujamkuta peponi. Kwa sababu ya huo unyenyekevu wake sisi kutomkuta peponi tutaandamana. Yani ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajamuingiza peponi, basi sisi tutaandamana, kwa maana tutaandamana kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia kwamba huyu mtu imma alikuwa ni mtu wa peponi au wama ila dhalik. Tumsikilize alivyosema. Naam.
Sina shaka kama nitathubutu kusema siku tukifika wote peponi alafu tusikukute, tutaandamana. Tutaandamana kule. Mbona hatumuoni huyu mzee? Una tawadhu ya hali ya juu sana.
Kwa hiyo anadai kwamba tutakapokuwa tumeingia peponi yule mzee tukawa hatujamkuta, mzee aliyekuwa anamzungumzia, tutaandamana. Sasa kuna baadhi ya matamshi haifai kuyatamka, na ahlul ilmi wameandika baadhi ya vitabu wakaviita almanahi lafdhiya, almanahi allafdhiya, matamshi ambayo ni haramu kuyatamka, haifai kuyatamka matamshi hayo. Miongoni mwa hayo ni hili tamshi la kusema kwamba sisi tutaandamana, yani kwa maana tunaandamana kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala huyo mtu amwingize peponi kwa sababu hatujamkuta. Sisi tumeelewana hapo? Yani ikiwa huyo bwana hatujamkuta peponi tutaandamana. Sasa maana ya maandamano, yani ukisema kwamba sasa nini maana ya maandamano? Maandamano maana yake almudahara au almudaharat hiya khuruju nasi ila shari', ni watu wanatoka mabarabarani limutwalabati alhakim au alamir, wanatoka mabarabarani kwa lengo la kumtaka mtawala, kumtaka labda raisi au kumtaka kiongozi, wanamtaka jambo fulani alifanye, au Yule kiongozi fulani wanamtaka, bwana wewe kiongozi unatakiwa ufanye jambo fulani. Sasa wanamtaka jambo lipi? Bitaghyiri almunkar. Kuna munkari fulani umetokea kwenye nchi au umefanyika, kwamba badilisha hapa. Wanamwambia kwamba kuna munkari fulani umetokea, badilisha. Au islahihi, au wanamtaka atengeneze pale palipoharibika. Na kwa maana watu wanapokuwa wameandamana wanakuwa hawachomoki katika malengo matatu. Lengo la kwanza, imma wanaweza kuandamana kwa lengo la kumuayid yule kiongozi, yani kumsapoti kwamba jambo lilolifanya ni jambo ambalo ni safi, ni jambo ambalo ni muhimu. Sasa tukija katika maana ya huyu aliyesema kwamba ikiwa huyu mzee hatujamkuta peponi tutaandamana, kwa maana wataandamana kumsapoti Allah kwamba huyu bwana hujamuingiza peponi, au wataandamana kwa ajili gani? Tumeelewana hapo? Yani wataandamana kwa lengo la kumsapoti Allah kwamba huyu mzee hujamuingiza peponi na sisi tunaunga mkono, kwa sababu hilo ni lengo miongoni mwa malengo ya kuandamana. Au miongoni mwa malengo ya kuandamana ni mutalabatul haqi. Miongoni mwa malengo ya kuandamana ni kuitaka haki ambayo haijafanyika, kwamba lazima ipatikane. Kwa watu wataweka mabango, watapiga makelele kwamba lazima haki fulani ipatikane. Sasa tunauliza pia, kwa hiyo wao wataenda kumtaka Allah kwamba huyu bwana hujamuingiza peponi, hii ni haki ambayo wewe Allah hujaifanya. Yaani kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuacha haki, sio maana yake hiyo? Alisa kadhalikum ya ikhwa, kwamba labda Allah kutomuingiza peponi, Allah hajafanya haki, kwa maana kafanya dhulma. Au miongoni mwa malengo ya maandamano ni izalatul munkar, ni kuondoa munkar, kwamba bwana Allah umefanya munkar wa kutomuingiza huyu mzee peponi, kwa hiyo sisi tunakutaka umuingize, kwa sababu duniani alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa kadha na kadha, alikuwa kadha na kadha. Sasa zote hizi asbabu zinakuwa hazipatikani, kwamba mlipoingia peponi hamjamkuta huyu mzee, kwa hiyo mnaandamana. Je, kwa nini mnaandamana? Tunaandamana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si amuingize peponi, au tuna support kwamba huyu sio mtu wa peponi au ni munkar. Lazim ya maneno haya ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye anafanya dhulma, yani kwa maana Allah amefanya dhulma kutomuingiza huyo mzee peponi, na Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki kwa dhulma, anasifika kwa sifa ya uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa sifa ya uadilifu. Wala yadhlim rabbuka ahada, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wala Mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala hakuwa Mola wako ni mwenye kusifika na sifa ya dhulma. Allah hasifiki na sifa ya dhulma, yeye anasifika na sifa ya uadilifu. Na katika hadithi, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, na nyinyi kwa nyinyi msidhulumiane. Nimejalia dhulma kati yenu ni haramu, fala tadhalamu, msidhulumiane. Sasa leo hii tunamuuliza huyo al-akh kwamba wataandamana kwa lengo la kumsapoti Allah, kwamba lilolifanya Allah ni sahihi kumuingiza huyu motoni au kutomuingiza peponi, au wataandamana kumwambia Allah kwamba hilo lilolifanya Allah sio sawa. Allahu almusta'an.
Kila jambo ambalo linakuja hapo linakuwa linapelekea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala labda amefanya dhulma. Kwa hiyo tunamtaka huyo al-akh atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ayafute maneno yake, ayabadilishe. Yani kama alivyoyafanya haya maneno akayatangaza akiyasema katika hadhara kwamba wasipomkuta huyo mzee peponi wataandamana, abadilishe, kwa sababu maandamano yanakuja kwa lengo la kutaka haki ambayo imeachwa, au kumtaka yule kiongozi aondoe batil au munkar ambao umetokea, au inawezekana ni kusapoti. Sasa hatujaelewa kwamba wao wataandamana kwa lengo la kumsapoti Allah kwamba amefanya kweli, au wataandamana kwa lengo la kumtaka Allah amuingize peponi yule ambaye wao waliona kwamba anatakiwa kuingia peponi na Allah akaona kwamba huyu mtu anaingia motoni. Nini aqida ya ahli sunnah wal jamaa kuhusiana na ahlul qibla? Nini aqida ya ahli sunnah wal jamaa kuhusiana na ahlul qibla? Itikadi ya ahli sunna inasemaje kuhusiana na Waislamu? Yani kila mtu ambaye ametoa shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, akawa ni Muislamu na akawa anaswali anaelekea Al-Kaaba. Je, inafaa kusema kwamba Muislamu fulani akifa ataingia peponi? Je, inafaa mtu fulani, yani fulani ibn fulani, kwamba ataingia peponi? Katika itikadi ya ahli sunna hiyo haijuzu. La yajuzu an nashhada li ahadin, haifai kumshuhudilia yeyote yule katika ahlul qibla bijannatin wala nar, kusema kwamba fulani ibn fulani aliyekufa ataingia peponi au fulani fulani aliyekufa ataingia nani motoni, haifai. Haifai kusema muislamu fulani ataingia peponi au motoni, haifai. Illa man shahida lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yule ambaye mtume amemshuhudilia. Hata tumuone analala yani halali usiku, usiku anasimama na swali na mchana kafunga, anatoa sadaka, anafanya khairi mbalimbali, haifai kusema huyu ataingia peponi, isipokuwa yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshuhudilia pepo. Kwa mfano kama wale al-asharatu mubashiruna bil janna, akina Abu Bakar as-Siddiq, akina Umar, akina Uthman, akina Ali, akina Ukasha ibn Mihsan, akina Thabit ibn Qais ibn Shammas, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Mama Aisha, wale ambao Mtume alisema kwamba fulani fil janna, fulani fil janna, na sisi pia tunasema wao pia wataingia peponi. Akina Umar ibn Khattab, kuna nas kwa maneno ya Mtume Muhammad sallam kwamba wataingia peponi. Na Mtume la yantiqu anil hawa, Mtume hatamki kwa matamanio. Yale anayotamka in huwa illa wahyu yuha, anayotamka ni wahi, kwa maana Allah kamfahamisha kwamba mtu fulani ataingia peponi, fulani ataingia peponi. Kwa hiyo kumsema mtu fulani katika watu kwamba ataingia peponi haifai. Kwa hiyo katika mlengo huyu na katika wajihu huu na katika namna hii na sura hii, huyu shekhe amekosea pia kumuona yule mzee kwamba ni mnyenyekevu akakata kabisa kwamba ataingia peponi, hiyo halipo. Na la siyama mzee mwenyewe bado yuko hai, la siyama mzee mwenyewe yuko hai. Mtu ambaye yuko hai kwa uhai wake anaweza kufanya lolote, anaweza kufanya lolote, anaweza kawa anafanya matendo ya kheri, baadaye akabadilisha akafanya matendo ya nini? Matendo ya shari, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda qad ya'mal bi'amali ahli aljanna thumma la yakunu bainahu wa bainahu illa dhira'a Fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Mtu anaweza akatoka huko katika maisha yake marefu, anafanya matendo ya kheri, anaswali, anasimama usiku, anafunga, anatoa sadakati, anajenga barabara, anawalia mayatima, anawasaidia wajane na maskini na mafakiri, kila kheri anafanya. Mara unakaribia muda fulani hivi, anabadilisha, anafanya matendo ya watu wa motoni, anaingia motoni kabisa. Hatusemi yule mzee ambaye aliyemtaja kwamba asipomkuta peponi ataandamana, kwamba sisi hatusemi kwamba ataingia motoni, la abada, kwa sababu yeye ni katika ahlul qibla. Tunasema kama inavyosema itikadi ya ahlus sunna, haifai kumsifia mtu yoyote katika Waislamu ambao wanaswali kuelekea qibla kwamba ataingia peponi au ataingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kuingia peponi au motoni ni mambo ambayo yamejificha. La ya'lamu haqiqataha illa Allah, hakuna anayejua uhakika wa kama fulani ataingia peponi au motoni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayejua. Sasa kilichokupelekea kuandamana ni nini? Kusema kwamba utaandamana, yani kilichokupelekea kwamba utaandamana usipomkuta huyo mzee peponi ni nini? Nasaha ni kwamba ayuha alahibba, kwamba tutosheke na maneno na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ufahamu na mafundisho ya wema waliotangulia masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yale waliyosema na sisi tuyaseme hayo, na yale ambao hawajayasema basi tuwachane nayo. Usluku sabila salafika salih, fata njia ya wema wako waliotangulia masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu yasauka ma wasi'ahu, yatakutosha yale ambayo yamewatosha wao masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kuhusiana na mtu ambaye yuko hai. Mtu ambaye yuko hai anaweza akafanya lolote lile, anaweza akawa ni mtiifu akabadilisha, anaweza akawa yuko katika kheri akabadilisha, anaweza akawa anafanya maasi baadaye akabadilisha, anaweza akawa anafanya kheri baadaye akabadilisha, fitna ikamkomba ikamchukua fitna. Na ndio maana akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, fa innal hayya la tu'manu minhu alfitna, hakika yule ambaye yuko hai haiaminiki kwake fitna. Fitna haiaminiki. Unaweza kufanya lolote shekhe, unaweza ukawa Muislamu ukabadilika ukartadi ukawa kafiri shekhe, waliyadhu billah, Allah tukinge na ukafiri. Unaweza ukabadilika ukajikuta sasa ushaenda kanisani umeshika msalaba, waliyadhu billah, ukafa ni kafir, ukawa ni mukhalladun fi nar. Kwa hivyo turudie tena kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya uadilifu. Kwa hivyo basi, yoyote yule katika sisi Waislamu akifa tukimkuta motoni, hiyo ni haki yake. Tukimkuta peponi, hiyo ni haki yake ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusema kwamba tukimkuta mtu fulani hayuko peponi tukamkuta motoni kwamba tutaandamana ni makosa. Kwa hiyo tunasema yule shekhi ambaye amesema maneno haya tunampa nasaha kwamba abadilike na yafute hayo maneno, kwa sababu ni maneno ya batil, amekosea. Na mwenye kutubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsameh, na mwenye kurudi katika haki anakuwa katika fadhila. Arrujuu ila alhaqi fadila, kurejea katika haki ni fadhila na inamfanya mtu awe ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.